Kigoma, ae Kigoma weya. Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma. Leka dutigite wisha bameneke. Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma. Leka dutigite wisha bameneke.
Kuna wakati stori ambazo zinasikika sikika mtaani zinazohusiana na kwamba Mtanzania ama kijana yoyote anaweza akafanikiwa pasipokuwa na elimu yoyote, lakini pia kuna stori zingine tena ambazo zinasikika hapa hapo kitaa kwamba elimu ndo kila kitu, elimu ndo ufunguo wa maisha. Sasa leo nimeamua nije hapa DSJ ni discuss na wanafunzi wa DSJ, lakini kama kawaida kipindi cha Kijiweni na maanisha tujivinjari kijiweni, huwa tukosi mtu ambaye anakubalika sehemu hiyo na nayo kwenda mi kufanya production ama kufanya kipindi cha tujivinjari kijiweni. Niko na msanii wa Kigoma maarufu kwa jina la Linex. Mtu yoyote ukimwambia nitajie listi ya wasanii watano wanaotoka Kigoma lazima aanze na Linex. Sijui kwa nini. Hizo tetezi tetezi tu ambazo mimi nazozisikia kitaa. Lakini kuna stori nyingi sana ambazo zimezungumziwa za kuhusiana na Linex. Kuna mambo mengi, nyimbo yake mpya hii na vitu vingi. Hawa waandishi wa habari watarajiwa wameniambia wataweza kumchimbua chimbua Linex mpaka yeye mwenyewe asema du, e bwana BK, kwa nini umenileta maeneo kama haya? E bwana, hii ndio Tujivinjari Kijiweni, TBC1 penye ukweli na uhakika. Naitwa Bakari Katumbaku, urefu wa jina langu, lakini utakuwa umetenda vyema tena ukiniita BK. Tujivinjari Kijiweni msimu wa pili 2016. Mambo vipi?
Shwari, vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa.
Unasomea nini hapa DSJ?
Nachukua diploma in journalism.
Diploma in Journalism.
Yes.
Unafikiri unapochukua diploma in journalism unaweza ukafanikiwa katika maisha yako?
Of course naamini hivyo.
Kivipi? Tuaminishe na sisi tuamini kwamba kumbe elimu ni noma.
Katika kila kitu nachofanya nadhani cha juhudi, yani cha muhimu zaidi ni juhudi. Kwa hiyo naamini katika elimu nikiongeza juhudi nitafanikiwa. Kwa hiyo itanisaidia sana.
Eti elimu inaweza ikafanikisha maisha yako yakawa mazuri?
Ni kweli?
Au nidanganye?
Hapana, ni kweli elimu inaweza ikafanikisha maisha yangu kuwa mazuri. Kwa sababu mtu unapokuwa na nia, malengo na makusudio, unaweza kutimiza kwa kile ambacho unakitarajia kufanya kwa hapo baadaye.
Nitolee mfano mmojawapo ya mtu ambaye mwenye elimu kubwa
Mwenye elimu kubwa
ambaye ana maisha mazuri.
ana maisha mazuri. Asha,
Usitumie viongozi wala nini, mtu mwingine yoyote.
mtu mwingine yeyote. Naweza nikasema labda ni Lady Jaydee.
Lady Jaydee ana elimu jamani? Lady Jaydee ana elimu? Ana elimu, sio?
Ndio anayo.
Hamjui?
Anayo.
Lady Jaydee ana elimu.
Anayo elimu.
Lakini maisha yake, una uhakika Lady Jaydee maisha yake ni mazuri?
Ni mazuri. Mazuri ndio.
Mtu mwingine tofauti na Lady Jaydee, usinitajie mtu maarufu.
Tofauti na JD. Ni babangu.
Niambie, usipokuwa na elimu huwezi ukawa na maisha mazuri bwana.
Usipokuwa na elimu, unaweza ukawa na maisha mazuri.
Kweli?
Yeah, kwa sababu kusoma si ndo kufanikiwa. Sawa, kwani sio wote ambao wamesoma wamefanikiwa. Kuna wengine wamesoma lakini maisha yao sio mazuri.
Sasa kwa mfano mimi ndo naanza sasa, ndo nimeanza kukua sasa, nikae upande upi? Wewe umesema ukiwa na elimu unaweza kuwa na maisha mazuri, usipokuwa na elimu unaweza kuwa na maisha mazuri. Nikae upande upi ambao unaweza ukasema huu ndo upande mzuri?
Kwa mimi kama naweza nikakushauri kwamba kuwa na elimu. Sawa.
Hauoni kama nachelewa maisha? Mimi umri wangu wote huu jamani, niende kwenda kuanza kufunua daftari kweli?
Hapana, sio kuchelewa maisha.
Eti tenge milioni 10 hapa, alafu nitenge na fomu za chuo, utajaza wapi?
Fomu za chuo.
Kweli? Eti milioni 10 niweke hapa mezani na fomu za chuo utaenda wapi? Niambieni, milioni 10 niweke mezani. Mtonyo.
Chukua hela afu hiyo hela akatumie kujazia form. Yaani unachukua kwanza hela afu baadaye utaenda kutafuta kununua form tena.
Unaweza ukawa na hela lakini usijue jinsi ya kuzitumia, sawa?
Kwa hiyo mimi binafsi mimi kama ningechagua elimu.
Hivi wewe mimi nikupe hela hapo hujui kusoma wala kuandika, utashindwa kuhesabu kweli?
Nitaweza, lakini ukiangalia mi nikipewa elimu na pesa nitachagua elimu, kwa sababu mtu akitokea akanifundisha, akanisomesha na akanipa hela, elimu bado ipo, haitopotea, lakini hela nitatumia zitaisha. Alafu ukiangalia katika maisha yetu ya leo kila kitu ni pesa.
Ha? Linex. Mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika anaweza kashindwa kuhesabu hela kweli?
Hela haina hiyo tabia. Hela haina tabia, hata kipofu anajua hii ni teni, hii ni dala, hii ni buku mbili, hata uwe macho una. Yaani hela ina kitu kingine tofauti kabisa kwenye maisha yetu ya kila siku. Hela ni hela, elimu ni elimu. Unajua elimu, kila mtu anajua kabisa elimu ni kitu ambacho ni muhimu kwa maisha ya binadamu wote, kwamba kila mtu anapaswa kuwa ameelimika, kwa sababu ukiwa umeelimika, yani uzuri wa elimu ni kwamba elimu, ukishakuwa una elimu alafu labda una elimu na una pesa, the way utakavyokuwa unaendesha pesa yako ni tofauti na mtu ambaye anakuwa hana elimu. Huo ni uzuri wa elimu moja. Alafu pia kuna watu hana hata darasa moja, lakini pia naye ana the way anavyoendesha mipango yake, ni biashara zake, anaweza kuwa anaendesha kuliko hata huyo mwenye shule. Kwa hiyo hela, kiukweli, kwenye swala la hela, mimi napenda sana hela actually.
Wewe kati ya hela na elimu kipi unapenda?
Elimu ndo mpango mzima.
Sababu mojawapo kwa nini upende elimu?
Napenda elimu, yani elimu itanipanulia maarifa yangu mimi ili baadaye niweze kuitumia hela vizuri.
Kweli.
Yeah.
Kuna watu wangapi wana elimu zao ambao hawana hela?
Watu wangapi wenye elimu zao afu hawana hela?
Ambao unawajua wewe?
Ambaye kwa kweli wako wengi ila mimi hakuna ninayemjua.
Baada ya kusikia kwamba kuna watu wengi ambao wana elimu zao hawana hela, ikukatishi tamaa ambao uko darasani?
Haiwezi nikatisha tamaa kwa sababu kila mtu ana ubunifu wake. Labda ameshindwa kuitumia elimu yake.
Unajisikiaje mtu anakuambia kwamba da fulani ana elimu wala nini lakini ana mawe, alafu wewe ndio uko darasani sasa?
Hao watu wapo ambao wanakuwa hawana elimu alafu wana hela.
Wazi mlango kwa bahati ya mwenzie.
Eh?
Ukileta mambo ya hivyo utakuwa unataka mwana alale mlango wazi kwa bahati ya mwenzake.
Uko darasani sawa, lakini unasikia kuna watu wana mawe, wana hela kibao, lakini wewe uko darasani hawana elimu yoyote. Haiwezi kukatisha tamaa kwa wewe ambao unaipenda elimu.
Haiwezi nikatisha tamaa yote.
Sababu mojawapo,
Sababu mojawapo nipo hapa kwa ajili ya kupanua upeo wangu wa akili ili kesho na kesho kutwa niitumie elimu yangu vizuri, nitusue zaidi ya yeye.
bwana, unaweza ukawa na elimu ukatusua. Eh? Jamaa wangu, ulisema ulilopoka ukasema kwamba wewe unachagua mtonyo. Kwa nini uko hapa?
Nasema mtonyo kwa sababu elimu yenyewe siwezi kuipata bila mtonyo.
Elimu yenyewe huwezi kuipata bila eh?
Mtonyo.
Mbona sauti chache?
Bila mtonyo huwezi pata elimu.
Bila mtonyo huwezi kupata elimu.
Jamani, mimi nitenge milioni 50 hapa nikwambie acha chuo. Wewe kweli huwezi ukaacha wewe unavyoonekana kwa sura yako hii?
Naacha chuo, wewe nipe hela. Nipe mimi naondoka, nitakuja siku nyingine. Wewe nipe mtonyo kwa.
Yaani sitaki usome.
Nitaacha fresh.
Atukuulize.
Kweli inawezekana?
Kwani unampa kwa sahihi au unampa keshi au cheki?
Vyovyote tu vile, vyovyote vile.
Ah?
Mtonyo afu uone.
Mpe basi tuangalie.
Kati ya elimu na hela kipi bora?
Elimu na hela. Mimi naona vyote ni bora.
Ubora wake mmoja, mimi nataka kimoja kiwe bora zaidi. Nafikiri kuna kimoja kinazidi mwenzie. Nakuja hapo.
Inayozidi zaidi elimu, kwa sababu elimu itakupa wewe mwanga wa kuweza yani kuchanganua na kufanya mambo yako vizuri zaidi kuliko ukiwa na hela afu ukawa huna elimu. Kwa sababu elimu itakuwa kama mwanga wako, yani itakuwa inakumulikia kuweza kupita njia zilizokuwa bora zaidi.
Kuna watu wanaishi maisha ya tabu sana, lakini wakiwa madarasani wanatafuta elimu zao. Hebu niambie, huyo bado anasoma kwa tabu, ana hela yoyote, unafikiri anaweza akafanikiwa kweli kwa baadaye baada ya kumaliza elimu zake?
Kwa mimi naafiki hilo swala. Anaweza kapata shida kwa muda mrefu wakati anasoma, at the end of the day anakuja kufanikiwa kimaisha kwa staili nyingine.
Kweli?
Yes.
Unitanii wewe au huwezi? Sio kwamba kwa sababu unaongea kwa sababu kuna media hapa.
No, serious.
Mtu anapata shida mwanzoni, lakini baadaye maisha yake yanakuwa vizuri.
Kwa elimu ndio kila kitu.
Aka, kila kitu hela bwana.
Kwa nini hela?
Hela ndo kila kitu. Bila hela usomi, bila hela uli, bila hela uendeshi gari zuri, hukai kwenye nyumba nzuri, huvai, hupendezi. Yaani hela ndo kila kitu. Akitoka mama, akitoka baba anafuata hela.
Akitoka mama, akitoka baba, anafuata hela. Okay, kwa dakika hizi ambazo tunazo right now ni kwamba nataka nipate kuona kwamba Linex mnamjua, sio? Na Linex niko naye hapa. Sawa? Mmejisikiaje kumleta Linex leo hapa? Umejisikiaje mimi kumleta Linex
Kwa upande wangu naona ni kawaida kwa sababu nishawahi kukutana naye mitaa fulani.
hapa? Utaniambia hiyo mitaa. Umejisikiaje mimi kumleta Linex hapa?
Kwa upande wangu nimefurahi kumuona kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona live.
Umejisikiaje mimi kumleta Linex?
Nimefurahi kumuona, nimefurahi kumuona.
Maswali yapo kwa Linex, nataka mmeni mmoja. Njoo jamaa wangu uniambie. Umejisikiaje? Sogea huku. Kwa sababu hapa siwezi kuvuka. Sogea. Umejisikiaje mimi kukuletea Linex leo? Unamkubali au umkubali?
Mi kiukweli namkubali na vile vile najisikia raha sana kumuona Linex mbele yangu na maswali mengi ya kumhoji, na ningependa kwanza ningemjibu kwanza. Nilikuwa nasikia tetesi kwamba ameoa. Sasa sijui kama hizo tetesi ni za kweli au la.
Linex jamaa anakuambia alikuwa anasikia tetesi kwamba umeoa. Ni kweli au si kweli?
Si ndio maana zinaitwa tetesi.
Ehe.
Ndio maana zinaitwa kwanza tetesi.
Ehe.
Kwamba nimeoa au sijaoa. Mimi sijaoa bado. Sijaoa isipokuwa cover ya wimbo wangu mpya iliyochanganya Watanzania. Watanzania wengi wakajua mimi nimeoa, na sio kitu ambacho nilikitengeneza. Niliplan kwamba cover ya wimbo wangu safari hii nitafanya picha nikiwa na msichana nimevaa suit na yeye kavaa shela kama vile ninaoa kutokana na maudhui ya wimbo wangu. So picha yangu ya kwanza kuposti, niliposti Instagram. Sikuzungumzia wimbo wangu, niliposti picha yangu inaonyesha mkono wangu, saa na pete, na mkono wa msichana pia tukiwa tumeshikana. Na watu kitu sijui kwa sababu walikurupuka hawakustukia, kwa sababu ile picha ilikuwa haiwezekani, yani zile pete wote tu tumevaa mkono wa kushoto. Ilikuwa ukiangalia sample ya ile nini, sample ya ile picha, msichana alivua pete akawa amevaa kulia, ili uweze kupata ile picha mmeshikana mikono, alafu pete zinaonekana kwa wote. Ilikuwa lazima mmoja atoe mkono wa kushoto avae kulia. So hiyo kwanza ilibidi isababishe kwanza wasiweze kwamba ni kweli nimeoa au sijaoa. Na nakumbuka status niliandika kwamba asante Mungu. Umeelewa? Niliposema asante Mungu, nilikuwa namaanisha kwamba asante Mungu kwa kumaliza kufanya photoshoot. Kwa sababu Mungu anashukuriwa kwa kila jambo, au vipi bwana?
Hebu niambie Linex, umetuambia kwamba Linex sio mara yako ya kwanza kumuona, kuna sehemu ulishawahi kukutana naye.
Yeah.
Tuambie sehemu gani
Maeneo fulani hivi ya Jangwani Sea Breeze.
ulipokutana naye mara ya kwanza kumuona ilikuwa ni hapo.
Yeah.
Jambo gani uliweza kumwambia?
Nilimpa hai na ndio maana leo niliposikia nikatafuta kiti nikae naye karibu, na hata hapa alipokuja mtu wa kwanza kumpa mkono ni mimi, na kama unabisha ulize watu wengine wote wameshika mkono.
Linex kweli?
Huyu mtoto kavu kweli huyu.
VOA aniambie mziki wetu wa Bongo Flava kuna mahali umefika, ila naona kuna vitu vinakuwa vinaendelea, ushirikiano baina ya wasanii na wasanii hauko vizuri tunavyouona. Sijui kuna tatizo gani, kwa sababu yeye ni mmoja wa msanii mkubwa hapa Tanzania. Anawezekana kuna sababu anazo. Mimi naomba niambie ni sababu zipi?
Linex, umelisikia hilo swali?
VOA ni jina ambalo nimerebrand kwa muda sana sasa hivi. Na lengo langu lilikuwa natakiwa ile VOA ifikie point kama hivi ya mtu aniulize swali kuhusiana na VOA, then ndo nitafute watu ambao nitawaweka pale kwa ajili ya kufanya kazi. Na tayari kuna wasanii zaidi ya watano wako pale, na nitaanza na msanii mmoja anaitwa Shadow. Mwezi ujao nitaanza kumtoa. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa lazima nilitengenezee mazingira ile yani jina, yani niwe nilibrand, nitumie nguvu kulibrand mpaka wao niulize swali kuhusiana na hiyo VOA. Kwa hiyo kuhusiana na swala la VOA, very soon nitaanza kutoa wasanii ambao wanatokea VOA. Alafu kuhusiana na swala la wasanii kutokushirikiana, sikukusikiza vizuri, kuna maanisha nini?
Yaani nilikuwa namaanisha sasa hivi Bongo Flava ilipofikia kiukweli, mpaka sisi mashabiki na watu wengine tunashukuru.
Imefika level fulani hivi ambayo hata kutanua vifua tuna uwezo wa kutanua vifua kwamba Tanzania tumeweza. Nilikuwa nazungumzia ushirikiano baina ya wasanii ambao tayari wameshapiga hatua ya kwanza na wasanii wengine bado. Yani nyie wasanii wakubwa na wasanii wadogo. Yani ushirikiano wenu vipi? Maana tunasikia huyu akifanikiwa zaidi na nyie ambao mkufanikiwa zaidi kunakuwa kuna chuki kati yake. Sasa hiyo inasababishwa na nini labda?
Yaani kifupi wanaoneana wivu, sio?
Yeah, hiyo si issue.
Mnaoneana wivu eti?
Swala la wivu kwenye biashara ni lazima. Hata wewe uko hapa saizi, kila siku ukija mtihani wenzako wanakuwa wa kwanza tu, wewe kila siku wa mwisho. Umeelewa? Lazima utafikia point na kwani mimi na tatizo gani?
Kilaza.
Kwa hiyo uko mimi sasa ukishaanza kujiona kama mimi ni kilaza means kwamba utakaza.
Utakuwa ni kilaza.
Umeelewa? Kwa hiyo sio wivu wa ubaya. Umeelewa? Wivu wa maendeleo. Kama mtu anakuwa na wivu wa ile kumchukia mtu kabisa kinoma noma, si mtu mzuri huyo. Lakini mtu akiwa wewe umefaulu jambo fulani anakuwa na wivu na maendeleo yako, alafu hakuchukii, yani ni kama unamuinspire na yeye kufanya kukua na maisha mazuri kama ulionayo wewe, basi huyo sio mtu mbaya, hata usije ukamind. Hivyo yani. For real, mimi na wivu wa maendeleo. Mimi nikiona mtu yote amefaulu, yani
Naongezea unamuonea wivu Diamond.
nani mimi sijawahi kumuonea wivu.
Okay. Hajawahi kumuonea wivu nani?
Sijawahi kabisa.
Kama yeye ana wivu wa maendeleo na tunaona kwamba yeye na Diamond kidogo Diamond kaendelea.
Sijawahi. Mimi na wivu wa maendeleo.
Kwa nini asiwe na wivu wa maendeleo kwa Diamond?
Kwa sababu mimi pia na maendeleo. Wewe unanionaje kwani?
Lakini ya Diamond kidogo yapo.
Kwa sababu unajuaje kama sijamfikia? Unajua akaunti yangu na shilingi ngapi?
Haya, okay. Na okay. Hebu rudie hilo swali, niambie.
Umesema kwamba hauna wivu na Diamond, right? Sasa okay, hauna wivu na Diamond, lakini kwa kuona hata ukiwauliza wanafunzi wenzangu,
Unazungumzia wivu gani sasa?
Hebu taja wivu.
wivu mfano wa kimaendeleo unao.
Wivu nao.
Kwa hiyo una wivu na Diamond.
Wa maendeleo.
Wa maendeleo.
Na wivu wa maendeleo labda na maendeleo ya Diamond.
Una
Wa kikazi, una wivu wa kikazi.
Wa kazi, yes, sio kweli.
Ana wivu wa kikazi. Naomba nimchague dada yangu mmoja kule nyuma. Dada yangu mmoja nimpendelee kumpa nafasi, alafu aniambie Linex huyu hapa leo yuko hapa DSJ, kitu gani ambacho ukipendi ukaona Linex anakifanya hapa? Niambie kitu gani ambacho ukipendi ukaona Linex anakifanya. Mambo?
Safi, niko poa.
Uko poa? Naitwa Katumbako.
Naitwa Dori.
Nani?
Doris.
Mbona unaogopa maiki sasa? Sauti nzuri lakini maiki unaogopa. Sauti mimi nataka isikiki kwa Watanzania. Unaitwa?
Doris.
Kitu gani ukipendi kwa Linex?
Nywele zake.
Zina
Hajanyoa vile inavyotakikana kunyoa mtoto wa Kiafrika.
Linex. Ah, okay, Linex. Linex nimeambiwa kwamba nani dada Doris amesema kwamba kuna kitu ambacho hakipendi kutoka kwako. Sasa mimi naomba nikifikishe. Anasema nywele zako kwamba unavonyoa haistahili kunyoa kijana wa Kiafrika, sio? Naomba uje huku mbele. Eti ni kwa njoo Doris huku.
Njoo ulize vizuri.
Hatumshushui. Kwamba ili swali mimi nataka alifikishe mwenyewe.
Anaweza kani anipe tu idea pia jinsi ya kunyoa.
Ehe, nataka ili swali ulifikishe mwenyewe.
Mimi mwenyewe sijapenda wigi lake.
Niambie, umeninongonezaje kule nyuma?
Nywele zake sijapenda alivyonyoa.
Swali labda swali ungependa labda kumuuliza kuhusiana na nywele zake.
Kwa nini umenyoa hivyo?
Kwa nini umenyoa hivyo? Usiondoke.
Nilinyoa hivyo wakati na shoot video yangu ni kwamba designer wangu alitaka niwe hivi. Kwa hiyo na lazima ichukue muda pia ni nywele zangu zikue tena ndio labda nibadilishe jinsi ya nywele zangu zitakavyokuwa. Easy.
Kitu gani unakipenda kutoka kwa Linex?
Uimbaji wake.
Swali la kwanza ambalo ungekutana na msanii kama Linex ungeanza nalo kumuuliza ni swali gani?
Ameoa.
Ndo kwa yani mimi natafuta tafuta kumuoa.
JJJ the VOA Tulitama. Hey, Salima, Salima wo, najua maisha yako yaliyumba pale ulipowapoteza wazazi wako. Yule Salima wa
Okay, tuna relax kwa design hiyo, alafu tunaendelea na show kama kawaida, sio? Bado hatujapata kuconclude kwamba maisha na pesa kipi bora, au sio? Eh? Au tumesha conclude? Bado. Niambie, kati ya pesa na elimu kipi unakubali?
Kwangu mimi nakubali elimu kwa sababu najua nikiwa na elimu naweza nikawa na pesa zaidi kulikoni nikawa na pesa. Japokuwa kuwa na pesa, kuna watu wengine hawana elimu lakini wana pesa. Kwa una pesa hauna elimu, najua hicho kitu ni ubunifu tu wa mtu kwamba mtu
Wewe kwa maisha ya sasa hivi kweli, maisha ya sasa hivi kila mmoja analalamika kwamba maisha magumu. Wewe unasema uongo chali yangu?
Hapana, sio uongo, lakini nategemea na ubunifu. Wengine wametoka kwa experience au kwa ubunifu wao. Sio kwamba kila mtu kasoma, ka struggle nini kapata wani ametoka. Hapana, sio hivyo. Wengine wametoka na ubunifu. Mtu katoka babu, mtu kama Mbwana Samatta, mtu kama Mbwana Samatta yani yeye na class is two different things. Yaani ubunifu wake ndio umempeleka sasa hivi yupo huko Urusi anapiga mpira.
kuna mtu anaweza kaa na elimu lakini hana ubunifu wa elimu yake.
Yeah.
Sio watu wote kwamba wamesoma wana pesa. Kuna watu wengine wamesoma lakini wako mitaani.
Dakika moja, nipe ubunifu wa elimu yako hii sasa hivi uliokuwa nayo.
Yaani kwa elimu niliyokuwa nayo ubunifu wake.
Ili uweze kufanikiwa.
Juhudi zangu. Juhudi nitakazozifanya ndio.
Zipi? Juhudi si lazima uzitaje?
Sasa juhudi sio lazima zote utaje. Juhudi zangu za
Unasema Linex?
Saa nyingine juhudi ni siri, unajua. Yaani kwamba sio lazima nimuonyeshe kila mtu juhudi yangu. Kwamba unajua kufanikiwa pia ni siri, mafanikio ni siri. Kwa hiyo juhudi pia ni siri. Kwamba sio lazima nikuonyeshe wewe juhudi yangu inayosababisha mimi nakuwa wa kwanza. Nikikuonyesha wewe na wewe utafanya ile juhudi utanipita. Umeelewa?
Hivi imefika jamani, tusitaniane. Imefika kampuni fulani hivi kubwa ambayo inataka kusaidia Watanzania ama wale watu wenye idea. Sawa? Kwamba inakueleza toa idea yako ili tuweze kukusaidia. Unaweza kuambia kwamba ni siri.
Hamna, huwezi kuambia, amekwambia toa idea yako na hiyo sehemu unajua kabisa ukitoa hiyo idea nitapata kitu fulani.
Yeye nani?
Kwa hiyo huwezi ukaficha.
Kajibu vizuri, si sawa?
Sana.
Kajibu sawa, si sawa?
Sawa sawa.
Mpaka kufikia hapo kwa siku hii ya leo ndio tumefika mwisho wa kipindi cha Tujivinjari Kijiweni. Tukutane tena muda na wakati kama huu, time zingine zingine kwenye show ya Tujivinjari Kijiweni. Asante kwa leo.
Kigoma, ae Kigoma weya. Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma. Beka